Hi guys, welcome back to our YouTube channel and it's your girl Winnie Frida Macha. Na kama kawaida ya channel yetu tunaongelea kuhusu ukuaji binafsi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini sana sana kwenye ukuaji binafsi. So leo nataka tuongelee kuhusu ukuaji, lakini ukuaji binafsi kwa watu wengine. Sisi ni binadamu na sisi ni binadamu na tunakuwa tofauti. Ni kama ambavyo kuna mimea ambayo inakuwa kuelekea maji, kuna mimea inakuwa kuelekea upepo, kuna mimea inayoelekea chini, kuna mimea inayoelekea mwanga. Yaani kila mmea una namna yake ambavyo unapokuwa. Na the same to us, sisi binadamu kuna namna yetu ambayo tunayokuwa. Ukuaji wangu hawezi kufanana na ukuaji wa Amina. Ukuaji wa Amina hawezi kufanana na ukuaji wa Asha. Kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunatofautiana kwenye maisha. Kwanza, desturi zetu hazifanani, lakini pia priority zetu kwenye maisha hazifanani, malezi, makuzi hayafanani, past experience zetu pia hazifanani. Kwa hiyo tunakuwa tofauti na ni muhimu tuka accept that kwamba tunakuwa tofauti. Fahamu kwamba tunakuwa tofauti, ni muhimu tukaelewa kwamba pia changamoto zetu na experience zetu zinakuwa tofauti pia. Namna ambavyo mimi nina process nikiwa na hasira na namna ambavyo nina process nikiwa nina furaha ni watu wawili tofauti. Na the same kwa huyo Asha. Asha anavyo process akiwa na hasira na anavyo process akiwa na njaa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa kwamba sisi tunakuwa tofauti. Yaani naileta kwenye concept ya mahusiano, mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ofisini. Tunakutana sehemu moja, kila mtu ana motive yake, ametokea upande huu, amekuja hapa. Tunakutana maofisini, mimi nina elimu yangu ni aina hii na wewe una elimu yako namna hii. Tunatofautiana. Tunatofautiana. Na namna ambavyo tunavyotofautiana, tuelewe kwamba kila kitu tunatofautiana namna hiyo hiyo. Kila kitu tunatofautiana namna hiyo hiyo. Namna tunapopokea taarifa, namna ambavyo tunatoa taarifa, namna ambavyo tuna process tukiwa tuna furaha, namna ambavyo tuna process tukiwa tuna huzuni, tunatofautiana. Kwenye mahusiano hivyo hivyo, kwenye urafiki hivyo hivyo. Kwa hiyo ikiwa tunatofautiana, ni muhimu tukaelewa kwamba sio lazima mimi nikawa sawa na rafiki yangu kwenye kila kitu. Lakini rafiki yangu pia afahamu kwamba sio lazima yeye afanane na mimi kwenye kila kitu. Kwenye mahusiano pia, namna ambavyo mimi nina process nikiwa sina hela ni tofauti na mume wangu anavyotafsiri asipokuwa na hela. Namna ambavyo mimi natafsiri kuhusu maisha ni tofauti na namna yeye anavyotafsiri maisha. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tufahamu, ndiyo tunakuwa, ndiyo tunasogea, ndiyo tunakutana kwa ajili ya lengo moja. Ikiwa ni ofisini tuna lengo la kuongeza hiyo ofisi ipate mafanikio zaidi. Ikiwa ni kwenye mahusiano tuna malengo ya kufika mbali, lakini tuelewe kwamba kila mmoja ni mtu mmoja, yani tuko individual, hatufanani. Kwa hiyo ni muhimu tuka extend grace, ukampa mwenzako neema ya kuwa yeye kama yeye. Yes, ni mpenzi wako, yes, ni colleague wako, yes, ni rafiki yako, lakini hapaswi kufanana na vitu ambavyo unavyofanya. Hapaswi. Mpe neema ya yeye kuwa binadamu. Afanye ubinadamu wake namna ambavyo anafanya, na wewe ufanye binadamu wako unafanya, lakini lengo liwe ni moja, ni kusogea. Kutokudhamiria ni muhimu tukakubali. Kubali namna ambavyo amefanya, alikusnitch. Yes, ni ukuaji binafsi, lakini bado hatuko perfect. Kwa hiyo ni muhimu tukakubali mapungufu ambayo yanakuja na mtu akiwa kwenye process ya ukuaji binafsi. Lakini nadhani pia ni sawa kwa sisi kureact kwa vile vitu ambavyo wanafanya, lakini sio sawa kwa kejeli wao wanapokuwa wamefanya makosa. Ikiwa mtu amekukasirisha, una haki ya kuwa na hasira. Ikiwa mtu amekusnitch, una haki ya kuwa na hasira na kumnunia, lakini una haki ya kumkashifu ule ubinadamu wake. That should be. Yaani kwenye kila situation bado una nafasi ya kuwa mkarimu. Kwa hiyo wakati tunapo support wenzetu wakiendelea kukua, ni lazima tuelewe kwamba ni sawa sisi kuwa sad kwa vitu ambavyo wanavyovifanya, lakini sio sawa sisi kutokuwa wakarimu kwao, especially wakiwa wamefanya makosa. Lakini kikubwa na muhimu ni kwamba tufahamu kwamba sisi tunachangia vitu tofauti katika hii dunia, hata kwenye mapenzi, hata kwenye ofisini, hata kwenye urafiki. Kitu nguvu yangu niliyoko nayo hana Asha. Nguvu yangu niliyoko nayo John hana. Ndio maana anakuja John, anakuja Asha, anakuja Winnie, tunatengeneza kitu. Kwenye mahusiano pia, nguvu yangu niliyoko nayo mimi hana John kwenye hayo mahusiano. Ndio maana anakuja John na Winnie wanatengeneza mahusiano. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu Kila mmoja akakubali huu binadamu huu ambao unaokuja sasa kwenye mahusiano, kwenye urafiki, kwenye uhusiano. Ni muhimu tukakubali, lakini tufahamu kwamba sisi kila mmoja ana lengo tofauti. Hatuna ukubwa ulio mmoja, hatuna udogo ulio mmoja, lakini watu wote tuna uwezo wa kuleta kitu kwenye hiyo kazi, hayo mahusiano, hiyo familia hivyo. Asante sana kwa kuwa na mimi katika prosesi hii ya kujitambua, prosesi hii ya kuchambua kuhusu ukuaji binafsi. Natumaini tutakutana hapa wakati ujao, muda na saa kama hii. Bye. Bye.